Kazi. Kwanza nishakuzoea nikikuona hapo unaosha vyombo, mara umeumwa katumbo fulani kale kamiti shamba, mara umeumwa tumbo lako la chango, umelala pale, umelala huku, umelala jikoni, umelala chumbani, umelala uwani. Nishazoea kukuona hivyo kidogo na mwagilia mwagilia vya mibustani vyangu vitunda tunda fulani pale. Sitaki kuanzia leo ufanye kazi wewe. Yaani kuanzia leo sitaki, kwa sababu haiwezekani kazi mara tena sketi unatoka saa 4 usiku, mara kuna siku utatoka saa 7 usiku, alafu nimesikia kuna siku utarudi asubuhi. Yesu na Maria nakata kichwa nakata na shingo wewe.
Mume wangu wala usiachi kazi.
Utaacha.
Siachi kazi na kesho naenda kazini.
Utaacha kazi, usilete maswala ya mantene medesede plede kakukumani chalangu kiaje, utaacha kazi wewe. Mimi ni Melo, mimi ni mwanapolansi wewe, mimi sio fala, mimi sio jinga, mimi sio twantwa, mimi ni mwanapolansi yule akuzama ndichi kutoka na jiwe nipe jiwe nijione nimetoka mgodini nipige hela ise. Yesu na Maria wantaliambe. Nitamwambia DJ Choka, nitamwambia Sudi Brown waandae mazishi, nitamwambia Juma Lokole, nitamwambia mzee wa Bwaksi, nitamwambia na Mr Blue, nitamwambia na Diamond Platnumz waandae msiba, tunazika mkoani, watoe Costa, watoe basi, watoe turubai, watoe vyakula. Yesu na Maria wantaliambe. Nitamwambia hata shehe mwanangu, shehe kabisa yule kabisa mzee wa Abduli mwenyewe, nitamwambia atoe chakula. Mzee Nyange simjui, Yesu na Maria tunazika mkoani, na wewe ni mimi mtoto wa Tandale, nimetoka Chugale, tunazika mkoani. Yesu na Maria tukiingia chumbani mke wangu nakata kichwa kiaje, na tumbua tumbua macho mimi, mabosi hawezi kunichukulia mimi mke. Yesu na Maria wantaliambe, na yule jamaa yangu mimi, na yule mama la mama wake watauzulia polisi. Mimi muda huo tayari nishajiua vile vile, lazima nijimalize. Mimi ni Mmelu, siwezi kukaa duniani. Uende mbinguni ukapendwe na malaika, naenda na wewe, unaanza kuzikwa wewe Yesu na Maria, nakuja nazikwa mimi. Yani siwezi kukubali hata kidogo. Haya ni maswala ya kifala, maswala ya kimantede demede sede plede kagumani kiaje ndani ndani wingi hata robo ndani wingi hata robo.
Wewe
Wantaliambe utaacha kazi.
siachi kazi.
Yeru, mimi ni Mmeru, utaacha kazi.
Nafanya. Siachi kazi.
Mimi ni Mtengo, utaacha kazi.
Siachi.
Ni mwanapolisi wewe, utaacha kazi.
Nakwambia kazi siachi na kazi ninaenda.
Mimi ni Mchugale, utaacha kazi mamlai.
Siachi.
Unataka kwenda wapi wewe?
Naenda kazini.
Yaani hapa wendi kokote aisee. Nilishasema kazi ni basi ni basi aisee.
Hivi mume wangu, kazi yenyewe nimeanza jana tu. Tayari ushaanza gugu lako. Kwa nini usiache nikafanya kazi, nikafanya huu mwezi wote ukaisha, tukaendelea na maisha yetu tuliyoyazoea wewe mwenyewe ya kukaa nyumbani. Tutizamane hivi unaniangalia napita naenda hivi unaniangalia mwenyewe. Si umezoea? Lakini sasa hivi nimalizie huu mwezi.
Mimi nasema hivi, uendi kazini. Yaani ile siku ya jana uloenda, mateso uliyopata jana inatosha wewe. Kazini uendi, tulia hapa nyumbani fyade. Kwani shida yako ni nini ese?
Shida yangu ni kazi.
Aha. Mimi kwako nachukulia shida yako ni maradhi yako ese. Ukiumwa mitishamba hivi.
Hodi jamani, hodi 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 hodi.
Karibu ese mama la mama.
Shosti, mbona hata hujavaa? Kuna matumaini ya kazini kweli hapa jamani?
Hapa matumaini hakuna ese.
Ah, shida ni nini tena mpenzi? Mami, Shem, kuna nini tena? Maana mimi nimekaa kule namsubiria muda wote. Saizi mpaka saizi saa ngapi? Aoni kama anaonyesha nidhamu mbovu. Namkuta hapa hata kujiandaa hajajiandaa. Kuna shida shemeji yangu?
Nimeamua mimi asiende kazini tena fyade.
Shida nini?
Nimegundua mimi kitu kimoja kwamba haiwezekani akaenda kazini alafu yeye anasifiwa na mabosi na mimi niko hapa. Kwa nini anaenda kufanya kazi anasifiwa na mabosi? Nikagundua anaenda kufanya uchangudoa wewe.
Sasa shemu, mtu kusifiwa na mabosi kuna ubaya gani shemeji yangu? Si ndio utendaji mzuri wa kazi?
Na
Kaonekana anatenda kazi vizuri toka jana amefika, na ndio maana wamemsifia.
mimi najua nacho kitu gani ninachoongea ise. Haiwezekani mke wangu mimi Yesu na Maria wantaliambe. Yaani mke wangu mimi, ndoa yangu mimi, ananiacha mimi hapa. Mimi mwenyewe pia nishakaaga na mume wako nikaongea naye kwanza. Ananiambia eti mara siku nyingine unarudi saa 8 za usiku, mara si unarudi saa 6 za usiku, mara si unarudi saa 5 za usiku. Huyo mwenyewe nisha kumtafutiaga kazi sehemu ya Tigo Pesa. Nikagundua kwamba eti kuna maaskari sio wa magereza sio nini wanamtaka Fiade, nikamwachisha ise. Na hii hapa tena umemchukua jana, anarudi eti mabosi nyoko nyoko fyoko fyoko.
Kumbe wewe unajitia chizi eh? Shemeji yangu nilikuwa nakuheshimu, kumbe wewe bonge la pungu eh?
Ugonjwa wako bado hujapona eh? Siku zote hizo mimi nahangaikia masuala ya kazi mpaka nawaambia mtengeneze makaratasi na nini, nimepoteza muda wangu. Kama mlikuwa mna shida ya kazi, simngeniambia mimi ningemtafuta mtu mwingine kuliko tunakuja hapa tunaanza kutukanana. Haya masuala ya magari na kazi yani vinakujaje?
Hata mavazi yako tupu tu hayo Shemlai. Unaonekana kabisa wewe ni changu doa. Na mimi najua kule kazini mwende kufanya kazi mnaenda kufanya uchangu doa. Sasa sikiliza nikwambie aisee. Mimi sitaki mwanamke wangu aende akafanya uchangu doa wewe.
It is enough, shemu inatosha. Nakuheshimu sana. Unajua kama nakuheshimu? Shida zenu ndizo zimekufanya ukanitafuta mimi nikaja nikaenda nikawatafutia kazi, sawa? Lakini sifike mahali tukavunjiana heshima, sijui unanielewa?
Kwa hiyo unataka ufanye nini wewe?
Kuwa na adabu na maneno yako, tena chunga kauli zako.
Toka kwangu. Unaanza kunivuruga, toka kwangu. Toka kwangu.
Kumbe ndo maana nasikia wewe hauna jema eh? Nitaenda kumwambia mume wangu.
Wewe ni changu doa tu. Toka kwangu.
Naondoka, ila hii haijaishia hapa.
Mke wa mtu unavaa kinguo kimekubana bana, mke wangu kavaa kanga. Unanitikisia kiututu tako tako chako huko ndo nikutamani. Mume wako ni kafupi na wewe mwenyewe ni pia ni kabaya vile vile. Usijichukulie nguo zako ndo kila kitu. Wewe ni changu doa kama changu doa wengine. Umeona mwenzio alivyonijibu, umeamini kama mabosi zenu mnakuwa mnaenda kule mnadanga, mnaleta uchangu doa hapa utoki kazi basi. Mamlai, ingia ndani nipikie ugali na mchunga nitakula, na hata kama ukinipikia na kisusio nitakula, na hata ukiamua na nakuja usije ukatokea njia ya uani mbwa wewe, naisha kujua jamaa zako. Hapa kazini wengi na uwezo kutokea uani fyade.
Kwa hiyo unataka kuniambia hivyo ndivyo alivyokuambia?
Ndiyo mume wangu. Yaani ilifika mahali mimi leo hii shemu ananiita mimi changudoa. Kwa shida ya kwao wao wenyewe. Anaongea maneno makali sana, yani mengine siwezi hata kuyaelezea. Shemeji mimi leo hiyo kunifanyia hivyo wakati tumefanya kwa nia njema, kwa nia nzuri, kwa nia ya kuwasaidia wao. Lakini mwisho wa siku maneno alionambia akanifukuza mimi kama mbwa nyumbani kwake. Na matusi juu. Baya lipi mimi mume wangu nilolifanya?
Nisikize nikwambie kitu mke wangu. Mimi sasa ndipo napoanza kuamini yule bwana mkubwa kumbe hana jema. Sasa sisi tuna ubaya gani? Mimi huruma yangu tu nimekaa nimechunguza nikafikiria nikasema hii ajira iliyotokea nikampe swaiba yangu mkewe, ili mkewe akipata riziki naye ndio amekula, kwa sababu maisha yao magumu tunayafahamu. Unaelewa vizuri. Sasa sisi tuna ubaya gani mke wangu? Wewe hauna ubaya, mimi sina ubaya. Wewe umeniletea mimi habari ya kazi, nimepeleka habari ya kazi na kazi kaanza kufanya. Leo hii anakuita malaya, kipenzi, hani, mke wangu kipenzi. Kwa nini? Aliyekuwa mimi na miaka 8, mimi na wewe tumeishi miaka 8, sijawahi hata kukudharau hata siku moja, kukwambia malaya au changudoa. Anapata wapi ujasiri huu mbwa huyu kukuita wewe changudoa? Sasa
Na mimi naenda kuambia nini kule mabosi wangu? Wataniona mimi babaifu.
hebu ngoja nikwambie kitu mke wangu. Yule kukufukuza pale kwake kwanza sio nyumba, ile ni banda tu. Sasa atasema nyumba sasa sana nyumba yetu sisi ni mpunguani tu, hana akili, hana jitambui. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe ili swala niachie mimi. Nitalimaliza mwenye kimya kimya kama mziki wa Jemo. Mimi mwenyewe niachie mimi mke wangu.
Baba, mimi nakufahamu vizuri sana. Sawa eh? Naomba utulize munkari. Usije ukafanya jambo lolote baya ambalo likatuathiri. Sawa mume wangu?
Niachie mimi.
Maisha yenyewe
Niachie mimi.
nisikilize mume wangu, mume wangu nisikilize. Ifike mahali unielewe. Ukifungwa wewe, unataka mimi uniache mjane?
Mimi dharau sipendi. Kwa nini nakudharau?
Sawa. Sawa, lakini mtu mwenyewe mwangalie afya yake ilivyozorota. Kesho na kesho kutwa umeenda umemfanyia kitu kibaya huko. Achana naye, lakini hapa mtakuja na atakuja. Atakuja na shida yake nyingine yule.
Usijali sasa, wewe niachie mimi.
Sawa, lakini ni promise kwamba hautofanya vurugu.
Mwanangu achana na mimi babu. Achana na mimi kabisa ndugu yangu. Katika hili umenitibua, umenikera mwanangu. Kwani mwanangu unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje na kuuliza? Mimi nakuheshimu kama mabrother, unaelewa vizuri, lakini umenikosea. Tena umenikosea mwanangu mpaka sasa hivi imefika hapa mwanangu. Umeelewa vizuri sijui. Haiwezekani ukamtusi mke wangu. Mke wangu anamuita changu doa. Wapi na wapi babu? Mke wangu anaheshimika mtaa mzima, kila sehemu hapa anapewa heshima yake. Lakini wewe mwanangu unamdharau mke wangu, unamwambia changu doa, unamtukana, unamdhalilisha nyumbani kwako. Wapi na wapi kaka? Kiukweli umenikosea. Kwenye hili umenikosea. Tena umenikosea sana. Mbona unaniangalia kwa kuninyali? Unaninyali babu? Unaninyali? Unanipandisha na kunishusha mimi, si ndio?
Sikiliza nikwambie kitu wewe se. Usiniletee pelempe. Mwanangu usinizoee se. Ndiye suna malia wantaliambe, usinizoee wewe. Yaani achana na mimi kabisa ise chalangu.
Naachana vipi na wewe? Naachana vipi na wewe wakati umenitukana? Umemtusi mke wangu? Naachana na wewe vipi babu?
Alafu kitu ambacho kijui, sisi tumekusaidia, tunakusaidia tutoe matatizo yako magumu, uwe na maisha mazuri. Bado unamtusi mwanamke anayekusaidia. Wapi na wapi babu? Wewe una akili kweli wewe?
Mwanangu sikiliza eh. Unajua mimi ni Meru. Unajua mimi ni Mchugarese. Umenielewa? Mimi ni mwanapolansese. Mimi ni watengwa ujue. Mimi ni mweusi. Sasa sikiza nikwambie kitu ese, usiniletee mong'oo hapa. Usinipandishe moli. Kama ni mke wako nilishamwambia tayari. Mke wangu sitaki afanye kazi. Sitaki afanye kazi wewe. Na tayari mke wako nishamwambia kwa masuala ya kufanya kazi yeye na mke wangu lishakufa, yani ni swala zima, yani hapa ni ye. Ye sasa unavyoelekea nitakuchabanga chabanga kama fenesi, nitakuchoma kama mbuzi wa kwa mlombo. Usiniletee maswala ama ntedede mede sede plede kagumwani kiaje ndani ya ndoa yangu msecha langu wewe. Jiangalie sena ufupi wako nitakufinyanga finyanga fala wewe.
Mwanangu wewe umerogwa. Haki ya Mungu umepigwa jini. Wewe umerogwa, huna akili. Haujitambui mwanangu. Swala la kazi ni swala la msingi mwanangu. Haya, tuachane na huko. Kwa nini umtukane mke wangu? Kwa nini umwite changu doa? Wapi na wapi babu? Nimekukosea nini mwanangu?
Arifu utakuwa unamtaka mke wangu nini kiaje? Mbona kama unang'ang'ania sana? Mbona kama unang'ang'ania sana unamtaka mke wangu wewe?
Mwanangu una akili kweli wewe? Mimi nitaka mke wapi na wapi babu? Nataka mke wapi na wapi? Wewe unasema vipi? Achana na mimi.
Nitakupasua wewe.
Achana na mimi kabisa mwanangu.
Hata maswala yako ya kijinga hapa. Si huyu mtoto sinapiga amba kati chembe kidevu. Amba kati chembe kidevu. Na kalivyokuwa kafupi kile. Si ningefanya tu hivi mkono juu. Ningempa moja ya kichwa ile. Anazama chini. Alafu naangalia kama kuna mtu ananiangalia nafukia kabisa sitafi na tupoteza ushahidi. Afu nchi ndio ni yente yente. Aika toxi, aika taxi. Ni kama kwa mama, kwa mama lolo. Osh, oya. Sidai, heje. Ananifanyia nini? Nataka kunyonga. Anaogopi mbavu ya kichuga leo ilivyoenda hewani. Mimi nakula maziwa yenyewe uji, wao nakula tu vimaziwa vya unga unga hivi. Mbona naangania sana, namtaka mke wangu ama nini?
Ah, karibu sana bwana Kamugisha.
Shukrani sana ndugu yangu. Vipi bwana?
Naona leo mama kuja kunitembelea ndugu yangu.
Leo naweza nikasema kwamba nimekuja kutembea, lakini ni mtu wa kupita tu. Nilikuwa napita.
Unaonekana hata sura yako.
Vipi shemeji, maana naona hapa sijamuona.
Kamugisha bwana, unamuulizia shemeji yako kipindi hiki? Siku kama hizi. Unajua yule mtu wa kufanya kazi ofisini. Mara nyingi siku kama hizi anakuwa yuko kazini huko. Umeelewa vizuri? Mara nyingi anakaa Jumamosi na Jumapili, weekend tu ndio utamkuta nyumbani.
Bwana mkubwa bwana, mimi nimetoka kwa ndugu yangu Chali.
Chali?
Chali. Chali nimepita kwao pale nimekuta pamefungwa na nimejaribu kuwauliza majirani, hakuna mtu yeyote ambaye amemuona yeye na mke wake. Umeelewa bwana? Sasa nikaona wewe kwa kuwa ni ndugu yake wa karibu, nikaona mara mia nije hapa nimuulize wewe bwana mkubwa umemuona?
Wewe Chali una shida naye gani?
Bwana Chali, kama unavyojua harakati zangu mimi za kazi zetu hizi za ujenzi, umeelewa bwana? Sasa kuna sehemu kidogo nimechukua oda. Kuna nyumba naijenga inaanza kwenye msingi hadi kwenye bati. Ushanielewa bwana? Sasa nikaona ni vizuri zaidi kutokana yule bwana mkubwa maisha yake kidogo tunajua maisha yake bwana ya kuungaunga. Nikaona basi nimpatie hata kibarua pale kidogo tuje tusaidiane.
Kwa hiyo unamtafuta ili umpe ajira.
Ndio.
Awe anakusaidia saidia kazi zako za ujenzi. Ah bwana, kiukweli mimi sijaonana naye.